Once again, nimerejea tena hewani Middle Simba, Mr. MIDDLE, that's my name. Na nimekuja hapa kukujuza album 10 bora ambazo zimefanya vizuri zaidi au zimepata streams nyingi zaidi au zilizosikilizwa mara nyingi zaidi kuliko album nyingine zote za wasanii kutokea hapa nchini Tanzania kwenye mtandao wa Spotify. Tukitaja mitandao kama mitatu au minne hivi ambayo inalipa vizuri duniani, basi huwezi kuiacha hii Spotify. Inalipa vizuri sana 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 tena sana. So msanii akipiga namba kubwa huko, tegemea kuingiza kipato kikubwa kweli kweli. Naomba twende kwenye points bila kupepesa macho wala kupoteza muda. Hizi ni album 10 za wasanii kutokea hapa nchini Tanzania zilizopata idadi kubwa zaidi ya wasikilizaji kwenye mtandao huo wa Spotify. Nafasi ya 10 inashikwa na album ya kwake Harmonize inaitwa Afro East. Yenyewe tunaambiwa kwamba imepata streams milioni 1.2 kwenye mtandao huo tangu kuachiwa kwake mpaka hii leo. So Afro East ya Harmonize inakamata nafasi ya 10 kwenye hiyo orodha. Kumbuka tu Afro East ya kwake Harmonize ilitoka mwaka jana. Nafasi ya 9 inashikwa na album ya kwake ALIKIBA inaitwa Only One King. Yenyewe tunaambiwa kwamba ina jumla streams milioni 1.2 mpaka sasa na imeachiwa siku si nyingi, so inafanya vizuri sana. Tutegemee baada ya mwaka mmoja kuwa kwenye nafasi kubwa kweli kweli. So nafasi ya 9 inashika Only One King ya kwake ALIKIBA. Nafasi ya 8 inashikwa na Slave Becomes a King ya kwake Darasa ikiwa ina jumla streams milioni 1.4 kwenye mtandao huo wa Spotify. Nafasi ya 7 inashikwa na album ya kwake Nandy inaitwa The African Princess. Yenyewe tunaambiwa kwamba ina jumla streams milioni 1.6 kwenye mtandao huo wa Spotify. Nafasi ya 6 inakamatwa na album ya kwake Juma Jux, The Love Album, ina jumla streams milioni 2.5 kwenye mtandao huo wa Spotify tangu kuachiwa kwake. Nafasi ya 5 inakamatwa na album ya kwake Vanessa Mdee Money inaitwa Money Mondays, ina jumla streams milioni 2.7 tangu kuachiwa kwake. Nafasi ya 4 inakamatwa na album ya kwake ya kwao, sio ya kwake kumradhi, cause ni kundi, nawazungumzia ni Vikenzo, Story of the African Mob, ina jumla streams milioni 3.3 kwenye mtandao huo wa Spotify. Tunaenda kuangalia album tatu zilizofanya vizuri zaidi kwenye mtandao huo wa Spotify tangu kuachiwa kwao, namaanisha namba ya streams. Nafasi ya 3 tunaambiwa kwamba inakamata DOL, I mean Definition of Love ya kwake Mbosso Khan Mbosso Mshedede, ina jumla streams milioni 3.6. Nafasi ya pili inashika SFA, I mean Sound from Africa ya kwake RAYVANNY, ina jumla streams milioni 26. Du, hao wamewapiga wenzao gap moja kubwa kweli kweli. Just assume nafasi ya tatu ni Mbosso ana streams milioni 3.6, alafu nafasi ya pili RAYVANNY ana streams milioni 26. Hilo gap kitaalam tunaliita forbidden gap, gap kubwa kweli kweli. Wale wana science mtakuwa mnanipata vizuri. Linapatikana kwenye zile insulators. Ndio maana tunajiita wataalamu wa mambo. Nafasi ya kwanza as normal as usual inakamatwa na album ya kwake Diamond Platnumz inaitwa A Boy from Tandale iliyotoka kitambo kweli kweli. Ina jumla streams milioni 30.4. Jamani, naomba nirudie tena kwa herufi kubwa, ina jumla streams milioni 30.4. Yani kidogo amekaribiana na RAYVANNY. RAYVANNY milioni 26, lakini hawa wawili gap ambalo wamewazidi wenzao sio la nchi. Unaweza ukaona ni gap kubwa kweli kweli. So hizo ndo album 10 zilizosikilizwa zaidi au zenye idadi kubwa zaidi ya wasikilizaji kwenye mtandao wa Spotify. Album ya A Boy from Tandale ya kwake Diamond Platnumz, kwa sababu ndio imeshika namba 1, naomba tuiongelee kidogo sana. Ilitoka mwaka 2018, ilikuwa ni March 14, na ina jumla ya ngoma 18. Track nambari 1 inaitwa Hallelujah. Hii yuko na Morgan Heritage. Nambari 2 inaitwa Waka, yuko na Rick Ross. Nambari 3 ilikuwa inaitwa By Coco. Nambari 4 inaitwa Pamela, yuko na Young Killer.
Nambari 5 inaitwa Yena, yuko na RAYVANNY. Nambari 6 inaitwa Kosa Langu. Nambari 7 inaitwa Nikuone. Nambari 8 inaitwa Baila, yuko na Mer Benari. Nambari 9 inaitwa Sijaona. Nambari 10 inaitwa African Beauty. Nambari 11 inaitwa Eneka. Nambari 12 inaitwa Fire, yuko na Tiwa Savage. Nambari 13 inaitwa Mary, yuko na Neo. Nambari 14 inaitwa Number One Remix, yuko na Davido. Nambari 15 inaitwa Nana, yuko na Mr Flavour. Nambari 16 inaitwa Kidogo, yuko na P Square. Nambari 17 inaitwa Amanda, yuko na Jet Plizer. Nambari 18 inaitwa Far Away, yuko na V Money Vanessa Mdee. So kwa wale ambao mlikuwa kidogo mmesahau albamu hiyo ya kwake Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la A Boy from Tandale, inabidi mjue tu kwamba ndo album yenye idadi kubwa zaidi ya wasikilizaji kwenye mtandao huo wa Spotify. Maproducer waliohusika ni Liza, Magic Fingers, Narel, Shidi Clever, Abidadi, Stukizi, Zombie na wengineo. Na ina jumla ya urefu wake ni dakika 60 na zaidi. So ni ndefu kweli kweli, ina mikwaju hiyo 18. Asilimia kubwa sana ya watu wameipenda albamu hiyo kutoka kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Hizo ni namba kubwa kweli kweli. Nataka kujua sasa, hiyo ni according to numbers and as normal as usual, numbers don't lie. Kwenye mitandao mingine pia nitakuja kuleta orodha ya album ambazo zina idadi kubwa zaidi ya wasikilizaji katika mitandao hiyo kuanzia YouTube, lakini pia Boomplay, Spotify tumekwisha angalia tayari, I mean Apple Music na mitandao mingine. Katika albamu zote hizo, wewe ni albamu gani inakukosha zaidi? Licha ya wengi kuipenda A Boy from Tandale kwenye mtandao huo wa Spotify, pengine kuna baadhi ya watu wanazikubali albamu nyingine ambazo zinafanya vizuri pengine kwenye mitandao mingine. Wewe albamu gani inakukosha zaidi? Niambie na ni ya msanii gani? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.